Wakazi wanaoishi katika maeneo ya wafugaji wamesema tatizo la ukosefu wa usalama katika maeneo hayo limechochewa na rasilimali chache ambazo zinang'ang'aniwa na wakazi, kando na tatizo la wizi wa mifugo. Wakazi hao wanasema kuwa changamoto hizo zinaweza kutatuliwa iwapo serikali na mashirika mbalimbali yataimarisha maendeleo na doria ya kiusalama katika maeneo hayo. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Maeneo yaliyosalia nyuma kimaendeleo, ukame na utovu wa usalama ukichangia suala hilo.
Wakati news yangu inaenda ndio nini hakuna.
Kwa kipindi kirefu uhasama umekuwepo baina ya jamii za wafugaji wanaoishi katika bonde la Kerio, umeripotiwa bila suluhu kupatikana. Lakini wakazi wanasema madhila yao yanachochewa na kung'ang'ania kwa rasilimali inayopatikana katika maeneo hayo.
Tuna mpaka, na kama kuna mpaka, Wapokot wanajua sehemu yao kuelekea huko, Wamarakwet wanajua sehemu yao, wale wanakuja kutafuta nyasi, na tuliwaambia hawa, fanya kama zamani, kuja omba nyasi, hatutawakataza, lakini wanaona kama nyasi ni is their own right.
Na wakati watu wanakutana kwa maji, wa Marakwet anakuja Kerio na Wapokot wanakuja Kerio, wanakutana hapo na kila mtu anaona ng'ombe yake ile iliibwa wakati ile. Mtu anasema kumbe wewe ndio ulichukua ng'ombe yangu na huyu alichukua yangu. Sasa vita inatokea hapo sasa.
Wengi wanaojihusisha na wizi wa mifugo ni vijana wanaotafuta mahari. Swala la wanasiasa pia kujipatia umaarufu likitajwa kama mchango wa visa hivyo.
Na hii vijana hawana ile opportunity kwa sababu hawajaenda shule na mahari inatakikana. Kwa hivyo the only option wanaona ni kuenda kupiga majirani zao. Sasa yale ambayo tunafanya ni kwamba tuna engage hawa na vijana, tunashirikisha hawa na vijana.
Watu wanatafuta njia ya kusikika ya kwamba kama haingekuwa ni mimi, nyinyi hamungesonga huko, kwa sababu nilitumia vijana, nilitumia pesa yangu, ndiposa sasa hawa wamefaulu.
Ni hatua ambayo imewafanya wadau kutoka bonde la Kerio inayojumuisha kaunti za Pokot Magharibi, Turkana, Elgeyo Marakwet na Baringo kukutana. Si tu kutathmini hali, bali pia kujadili miradi inayopaswa kuleta pamoja jamii hizo.
And we realize that most of this conflict is as a result of conflict over natural resources, water and pasture. So Imara program tries to support communities in identifying their own programs or projects that they can undertake and which build along natural resources.
Tayari shirika la World Vision Kenya limepokea kima cha shilingi milioni 100 kutoka ubalozi wa Uswidi kuanzisha miradi katika maeneo hayo ili kuzima ukosefu wa usalama. Huku wakazi wa eneo hili wakiitaka serikali na mashirika mengine kujitokeza ili kuhakikisha wanapata rasilimali ya kutosha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa.